Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Baada ya kukaa nchini Marekani kwa zaidi ya wiki mbili, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz hatimaye amerudi bwana Tanzania Mirado.
Oh yeah?
Yeah, Diamond Platnumz amerudi, ilikuwa ni jana.
Mhm.
Amerudi jana Diamond Platnumz.
Lakini imekuwa kimya kimya sana hii.
Kimya kimya inaitwa hivi.
Kwa nini?
Yeah, ameamua kufanya hivyo, pengine kuna jambo lingine pia linakuja eh?
Okay.
Yeah, pengine jambo lingine linakuja. Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani kule kwa ajili ya tuzo za BET, lakini pia alikuwa kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ya 4 ambayo inatoka hivi karibuni kwa mujibu wake mwenyewe. Yani muda wote kuanzia sasa albamu yake inatoka. But today kwenye E-Trending tuko na hii exclusive interview, exclusive news.
Kubwa sana. Ni story, sio interview.
Jamani, jamani, jamani. Exclusive news. Yes, inahusiana Diamond Platnumz kununua gari lake la ndoto.
Ni ndoto zake ametimiza.
Ni ndoto zake. Rolls Royce.
Sasa wewe unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Oh?
Bana, mimi nimepenyezewa story hii kutoka kwenye chanzo kabisa cha ndani, cha kuaminika.
Cha kuaminika. Sio cha kupepesa pepesa macho.
Umeelewa? Sio cha kupepesa, kwa sababu kuna picha pia. Kuna picha afu kuna video watu wanaongea Kiswahili kabisa kwamba da, huyu jamaa, huyu mwanaume sio poa.
Okay? Si ni kama inavyoonekana?
Umeelewa? Yes, ni gari aina ya Rolls Royce ambayo ni gari ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiliongelea mara nyingi sana kwamba hii ni gari ambayo mimi natamani kuja kuimiliki kwenye maisha yangu. Na hata kwenye bio yake alikuwa ameandika Rolls Royce musician from East Africa. Yani ni msanii fulani mwenye, unajua gari aina ya Rolls Royce ni gari fulani yenye thamani kubwa sana eh?
Thamani kubwa sana. Yeah.
Na kila mtu anatamani kuwa nalo, lakini yeye ilikuwa ni gari ambalo anaiota kila siku kwamba aweze kumiliki kwenye maisha yake. Na nikujuze tu kwamba Diamond Platnumz amemiliki hilo gari rasmi, in case you don't know. Hii ni exclusive kupitia Rick Media.
What?
Yeah, picha ni hizi hapa.
Ehe.
Ukibisha picha hizi hapa, video hii hapa.
Okay, ina maana jana wakati ametua na yeye na gari imetua hapo hapo.
Kuna uwezekano mkubwa kwamba hili gari lilikuwa njiani. Unakumbuka Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba kuna gari iko kwenye maji inakuja na nini.
Yeah.
So Diamond Platnumz baada ya kuambia kwamba gari yako imefika, naye kaamua kurudi Tanzania. Na naamini yeye mwenyewe atali expose tu. Unajua Diamond.
Lakini hii pia sio mara ya kwanza Ricky. Unajua kuna ile video ilikuwa kama ina sambaa sambaa hivi, watu wakasema imetengenezwa. Ilikuwa inaonekana Cadillac Escalade pamoja na Rolls Royce fulani hivi. Watu wengine wakawa wanasema labda hii ndio ile ya mtoto wa Bakhresa, pia ilikuwa inaonekana kwenye store zake. Sasa kwa mujibu wa baadhi pia ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz walisema kwamba hawanunui gari tu, wananunua msafara. Kwa hivyo mimi ninavyoona huenda kukawa kuna Rolls Royce mbili, amini hii ambayo ni latest kabisa ya 2021, alafu kuna nyingine pia ambayo ile ambayo ilikuwa inaonekana onekana.
By the way, Amirado, hii Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni 2021 na Diamond Platnumz anaingia katika orodha ya wasanii ambao wanamiliki latest Rolls Royce barani Afrika.
Oh yeah?
Davido alivuta la kwake, ilikuwa ni mwaka huu pia eh? Davido alivuta la kwake na tuliona ni gari fulani yenye thamani kubwa sana, kwa sababu ukiangalia ni kama dola 380,000 hivi. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka tunapata milioni kama 800 na milioni 800 na hilo inamaanisha kwamba lipo huko.
Dola.
Lipo huko, bado hajalipia ushuru. So ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania uweze kulimiliki hilo gari kuleta mpaka hapa Tanzania.
Oh?
Lazima utoe zaidi ya bilioni 1 ili kuweza kulimiliki hilo gari.
Sasa kwa wale ambao wanasema Diamond Platnumz hana hela, wewe unawaambiaje hapo? Diamond Platnumz hana hela, kuna watu wanasema hivyo.
Utakuwa na matatizo yako binafsi. Yaani unaamini mtu anamiliki Cadillac, sawa, mbili.
Chuki ama ni nini? Aha.
Anamiliki ana X6 ile, si ndio? X5, X6 anayo, si ndio?
Ni 6 ile.
Yes, anamiliki ile. Ana V8 mbili sijui moja, ana Prado. Ana SUV high, utasema mtu ana hela ndugu yangu, unataka ana hela vipi? Yaani mtu mwenye hela kwako ana maana gani?
Watu wanasema amepanga. Sasa wewe kama una magari alafu umepanga.
Sitote, mtu kupanga ni maamuzi tu. Maana kupanga ni maamuzi. Usidhani kwamba Diamond Platnumz anashindwa kujenga nyumba. Yaani wewe tu kwa akili yako kwa haraka haraka mtu anaweza kumiliki gari la milioni 700 anashindwa kujenga nyumba milioni 500.
Sasa hiyo unaniuliza mimi tena?
Na Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba anataka kujenga, yani siku utakapoona ameexpose nyumba yake ambayo yeye anaishi ya kwake, ni nyumba ambayo kila mtu atafunga mdomo.
Oh yeah? Watu wanajiuliza hiyo nyumba inajengwa wapi watu wasiweze kuona, kwa sababu nadhani tunaona mijengo mingi ikiwa inatengenezwa na nini watu wanaona. Sasa hii nyumba inajengwa wapi ya Diamond au iko chini huko ya Andaki?
No, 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 ni exclusive. Unajua kuna vitu vingine sio lazima uviweke wazi. Sio kila unachokifanya kwanza ukiweke wazi. Kuna muda inakuwa ni vizuri zaidi ukiexpose kitu kimeshakamilika.
Oh yeah? Okay.
Unajua na hiyo iko wazi. Diamond Platnumz ni msanii mwenye pesa. Mimi kusema kwa Tanzania ni msanii namba 1 ambaye anaingiza pesa kupitia muziki wake. Hakuna anayemfikia.
Kwa vyanzo gani Ricky ambao umevifanya?
Nielewe kwanza, nielewe statement yangu.
Okay.
Sijamweka kwamba ndo msanii mwenye pesa kuliko wote Tanzania.
Oh yeah?
Nimemweka katika orodha Ya wasanii, yani anaongoza kwa wasanii ambao wanaingiza pesa kupitia muziki Tanzania, wanaongoza. Diamond anaongoza kwa sababu show zake anazopiga ni za gharama kubwa. Kuna msanii ambaye analipwa kuliko Diamond Platnumz kwa pesa nyingi kuliko Diamond Platnumz hapa Tanzania?
Sijafahamu kwa sababu inabidi tuwatafute sasa hao wasanii wenyewe.
Hivyo haya, okay, YouTube. Diamond, kuna msanii anayeweza kumfikia Diamond Platnumz ila anaingiza YouTube?
Kwa kutokana na page yake pia inawezekana kwa anaingiza pesa nyingi.
Sasa ndo tunarudi kule kule kwamba ni msanii ambaye anaingiza pesa nyingi zaidi kupitia muziki wake. Siwezi kuconclude sana kuhusiana na msanii mwenye pesa, lakini kwa kile ambacho kinaonekana pia naamini kabisa Diamond Platnumz ndiye msanii mwenye pesa zaidi Tanzania. Hilo halina ubishi bwana.
Ya, amekuwa akispend pesa nyingi.
Ukibisha tuletee data, lakini sisi tuna vile ambavyo tunaviona. Nionyeshe msanii anayemiliki magari ya kifahari kuliko Diamond Platnumz.
Labda wameyaweka ndani tu.
Kwani kazi yake nini hayo magari?
Lakini mimi naweza nikasema big shout out sana kwa Diamond Platnumz. Nadhani baada ya kukosa tuzo ya BET ni kama imempa hasira kubwa sana kuweza kuwekeza zaidi kwenye albamu yake, na tumeona baada ya kufika kule Marekani na amekuwa aki expose picha akiwa na wasanii tofauti tofauti. Yeye alianza na mtu kama Wiz Khalifa, yupo pia yule msanii kutokea India, lakini pia kuna mtu kama Snoop Dogg, huku tena unakutana na mtu kama Swae Lee.
Wiz Khalifa liko. Yeah. Snoop Dogg.
Of course album tayari kila mtu anakuwa na macho na masikio yake yote anayaelekeza kwenye album yake kwamba anatamani kusikia nini kipo kwenye ile album. Na amezungumzwa sana hapa katikati, yani kwenye blogs tofauti tofauti wamemzungumza sana. Kwa hivyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kinaenda kukamilika, kama ametua tayari Bongo, amekamilisha ama bado atarudi tena, tuendelee kusubiri, si ndio?
Atakuwa amekamilisha kwa sababu alitujuza kwamba executive producer, yani yule mtu ambaye anaiproduce ile albamu yake yote anaisimamia, ni mtu maarufu sana nchini Marekani, japokuwa hakumweka wazi, japo tunahisi kwamba inawezekana akawa Swizz Beatz.
Aha.
Kuhakikisha kwamba unatoka sound ile ambayo inapaswa kutoka, lakini pia issue za distribution ambapo wana ndio ambao watahusika kwa sababu ni kampuni ambayo wamesaini mkataba, so wana ndio watahusika kwenye distribution ya album ya Diamond Platnumz. So alikuwa kule Marekani kwa ajili ya kukamilisha hilo, kupeleka bwana, mimi nimeandaa album yangu hii hapa.
Sema anaweza akawa bado hajakamilisha kwa sababu kuna moja kati ya video niliona alikuwa anaongea na Cover T. Ni kama alikuwa anamuuliza unataka sisi tuje Dar es Salaam? Yani alikuwa anamuelekeza Diamond, alikuwa anamuelekeza Cover T, anamwambia kwamba Dar es Salaam ni sehemu fulani hivi cool sana na nini na nini.
Nani? Labda kushoot.
Alafu akawa anamuuliza kwamba unataka tuje Dar es Salaam? Akamwambia yeah, akamwambia okay, tunaweza kuja.
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja nikwambie, hujaelewa. Sio kama atakuja kurekodi. Inawezekana akaja kushoot video.
Okay.
Tunapozungumzia album tunazungumzia audio, unajua Zaidi ya audio, zile video zinatokaga tu baadaye album imeshatoka. So kuna uwezekano mpaka mtu anasema kwamba unataka tuje Dar es Salaam na tuje kushutia Dar es Salaam, kwa sababu ukiangalia kama Marekani watafanya kila kitu. Pazuri kote watu wamesha shoot. Umeelewa? Ukimleta msanii wa nje kuja kushutia Tanzania, yeye anaona ni fahari sana kwa sababu ni sehemu ngeni pia kwake, anakuja pia kutalii. So kumleta tu hapa pia Diamond atakuwa amecheza sana, kwa sababu vitu vyetu tutavionyesha kule. Yani hata wale ambao wapo kule mashabiki wa huyo msanii wanakuwa wanatamani kuona nini ambacho msanii wao kaenda kukifanya kwenye nchi fulani. Yeah, Mirado. So kikubwa ni gari la blue, lipo kwenye container hilo hapo, ni Rolls Royce 2021, lina zaidi ya thamani za Kitanzania, shilingi za Kitanzania bilioni 1.
Kikubwa ni gari hilo sasa. Wale ambao walikuwa wanasema gari halitokuja, gari limeshakuja sasa.
Mengine hizo dot dot utaziweka wewe huko.
Plus huko utaongezea mwenyewe.
Yeah, kupitia exclusive ya Rick Media nimekujuza hilo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Rick Media TZ, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, lakini pia tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptop sawa, ambao wanapatikana pale Kariakoo.
Okay.
Unaweza kacheki Instagram, wanapatikana kama Webline Computers. Bye bye.